Mambo?
Eh, niambie.
Mambo vipi?
Ah, mimi basi unajua bwana baso. Ngoja nikupe jipu bwana. Eh. Yaani Beckham, David Beckham, mimi na yeye tuko pamoja sana. Unasema kwa nini basi? Asa mimi simfanya biashara toka muda mrefu nilikwambia. Mimi nilikuwa namuuzia magari, nauza magari makubwa makubwa. Eh? Haya Bugatti manini, haya malozilozi si manini. Rais wa Chelsea nilikuwa namuuzia, rais wa Manchester, rais wa Man City, rais wa Barcelona. Mimi nawauzia magari muda wote. Kwa sasa hivi David Beckham ndio amekuwa sasa hivi mshauri wangu wa biashara yani.
Ah, kwa maana wewe ulikuwa ukiwauzia Ferrari, Bugatti, okay, rais wa Man City, rais wa Chelsea, rais wa Barcelona, ulikuwa ukiwauzia magari ya kifahari eh? Okay.
Kweli ya ABBAS PIRA ndugu yangu bani. Sikuficho. Sasa hivi David Beckham ameamua kuwa mshauri wangu wa biashara. Yeye David Beckham kutoka Uingereza yeye. Yeye amekomaa na biashara. Unakumbuka alienda Marekani? Kawasaidia wengi ushauri kule wa biashara na mimi amenisaidia uzoefu kutoka Marekani.
Ah, Beckham rafiki yako eh? Okay.
Yuko bado Uingereza lakini Marekani kwa na miradi yake kibao na timu yake ipo kule. Kwa hiyo na mimi ameamua kuwa mshauri wangu, ananishauri mimi David Beckham.
Amekuwa mshauri wa biashara. Okay, kwa maana yeye atakuwa anakushauri mambo ya kibiashara eh? Okay.
Eh. Niko naye sambamba, yuko vizuri sana sasa hivi.
Okay. Bambo, hey, utakuwa tajiri wa dunia. Utaona? Ah.
Yaani mkali, huwezi amini David Beckham. Anapiga danadana mpaka 200 sasa hivi. Haya.
Hey, wewe bwana, mtu hatari. Hapo hapo.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.